Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma alhamdulillahi alladhi ja'ala as-salatu imaduddin faman aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad hadama ad-din. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، حيث يقول سبحانه وسبحان في مكمه تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا هيا الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم على الحديث عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في يوم أكثر من 70 مرة. رواه بخاري. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. إخوة في الإيمان، أوصيكم ونفسي بالتقوى الله إنه قد فاز المتقون. Wapendwa Waislam na wapendwa wasikilizaji wa chaneli yetu hii Mwaisha Khairat, naiusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kwa kufanya hivyo ndo tutapata mafanikio juu ya mgongo huu wa ardhi wakati tutakapomwogopa muumba mbingu na ardhi, na vile vile ndo tutakuwa tumetengeza mustakbali wa maisha yetu hapa ulimwenguni na vile vile mpaka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku zitakapofika za kwenda kukutana naye. Ama baada ya hayo, leo hii tutazungumzia kuhusiana na tauba ya kweli. Tutazungumzia maudhui yetu at-taubatan nasuha, toba ya kweli. Yaani ukishaamua kufanya tauba basi uhakikishe umefanya tauba ya kisawasawa, kwa sababu hatujui ni muda gani ama ni sehemu zipi ama ni juma ngapi ama ni sehemu ya wapi ama ni area gani ndio itakuwa ni mwisho wa uhai wetu. Sasa wakati tukiamua kufanya tauba, basi tuifanye kweli ile tauba kana kwamba hakutatokea tena muda wa kuwa tutafanya ile tauba kama vile. So ukifanya tauba fanya yako yote, ndo neno ninamaanisha. Ukifanya tauba hakikisha lile unalolifanya wakati ule unafanya lako lote. Kwa sababu gani? Ni kama vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowahusia maswahaba na akawaeleza maswahaba, zama ukiamka asubuhi usifikirie kwamba utafika saa 7, na ukishafika saa 7 usiweke nia na dhamira za kwamba utafika jioni. Lidha, ukifanya ibada yako, ukiingia katika ibada yako ima waswali subuhi, usifikirie kwamba utaipata dhuhuri. Lidha, maombi yako yote na mategemezi yako yote na zile nia zako zote utakazoomba, basi omba kiukweli kweli na ukiwa na nia safi wakati unapoiswali fajiri. Na ikifika wakati wa dhuhuri, kama utafanikiwa kuipata dhuhuri, fanya vile vile, bali zidisha yale ambayo kwamba ulikuwa ukiyafanya wakati wa subuhi. Ukifanikiwa kupata asri, bali zidisha napo pia pale, ili uyafanye mema zaidi. Sasa iwe ndo mkondo wa maisha yako, uhai wako, ndani ya uzima wako, na hata ukiwa mgonjwa iwe tauba zako utazipitisha kivi. Naam.
Tunaizungumzia tauba na kuizungumzia tauba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hapo ni mahala pake, kwa sababu kila jambo utakalolifanya unalipwa double. Sasa je, mbona tusilete tauba tukapata msamaha double? Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika mkurupuko mzima wa wakati tunapoizungumzia tauba, tunaelezwa ya kwamba Allah amezungumza maneno mengi sana, na maneno haya waqad tadhaharat dalil alkitabi wa sunna, na zimedhihiri nyingi zikawa nyingi mno kutokamana na dalili, kutokamana na uwazi wa dalili ndani ya kitabu wal sunna, na sunna zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal ijma'u ummata ala wujubi tauba, na mkusanyiko wa wanazuoni wamelikubalia hili kutokamana na uwajibu wa kuwa tulete tauba, uwajibu wa kwamba toba ipo na ni lazima mwanadamu alete tauba. Itakuwaje mimi nikimkosea labda mke wangu, ama wewe ukikosea labda mkeo au mmeo au baba au mwalimu, unarudi kumwomba msamaha? Unashindwaje kumwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, Mola ambaye kwamba amekuwezesha wewe kumtambua huyo mke au kumtambua huyo mume au kumtambua huyo mzazi au kumtambua huyu mtoto au kumtambua mwalimu? Mola aliyezijenga fikra kama hizi, unaanzaje kutoweza kumwomba msamaha zama unapomkosea, wakati katika maisha yetu yote yamezungukwa na makosa makosa? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza kauli ambazo kwamba ni nzima na ziko open na ziko wazi kwamba kullu bani adama khata'u, kila mwanadamu anayekanyaga juu ya mgongo wa ardhi hii, khata'u, yeye ni mkosaji. Wa khairul khata'ina, na mkosaji anayependeza na ambaye kwamba ni bora zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, at-tawabun, ni yule ambaye kwamba atakwenda afikie kikomo alafu amuombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Huku ndiko kufaulu. Nyote ni wakosaji, na mbora kati ya wale wakosaji ni yule ambaye kwamba anarudi kwa Allah na kumtaka msamaha. Na huo msamaha ndio tunauzungumzia leo hii. Msamaha ndio tauba, na hiyo tauba ndio ambayo kwamba imetujengea, inakuwa ndo mada yetu leo hii kwa wakati huu mchache ambao kwamba tutadumu ndani ya Mwaisha Khairat. Leo hii tutaizungumza tauba, na si tauba tu, bali tutazungumzia taubatan nasuha, msamaha wa kweli. Ukiomba msamaha, omba msamaha wa kweli, usiombe msamaha wa kujaribu kwamba sasa hii unamwomba msamaha Allah kwamba labda umetukana kwa ghafla ukasema astaghfirullah alazim, ukazungumza kauli hiyo, na baada ya dakika 15 ukarudia kosa kama lile lile, si kama vile umerudia zaidi ya vile. Ndugu zangu, tutakuwa tunacheza mchezo wa kujificha. Sisi tunajaribu kucheza mchezo wa kujificha na Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi ndio tunaojitengezea matatizo. Allah anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, katika surati At-Tahrim aya namba 7 au namba 7 au tuseme namba 8, Allah anatuambia kwa kutuwekea wazi ndani ya ile aya ambayo kwamba mimi na wewe ndo tumeifungulia maudhui yetu. Akasema Allah baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya hayyu alladhina amanu. Hebu angalia wenye wamepewa neno hili, ya khurfu nida, ya hayyu alladhina amanu, e nyinyi mulioamini. Allah analiita pote au anaita kundi fulani au anawaita watu maalumu, kisha anawapea agizo. Hajasema ya hayyu almuslimuna, enyi Waislamu. Hajasema enyi wanawake, hajasema enyi wasichana, hajasema enyi wavulana, hajasema enyi mabarobaro, hajasema enyi wazee. Allah amesema ya hayyu alladhina amanu, enyi mlioamini. Yani watu ambao kwamba wamevuka mpaka katika, wameuvuka huo Uislamu, wamechukua sifa ya uumini na wanapiga hesabu za kwamba wateleze waingie ndani ya pepo, ndio Allah anawaita hapa. Sasa sote katika mujtamaa sahihi, sote tumefunga. Tukiwa sote tumefunga, basi tumeikimbilia moja kwa moja aya ya 18 ndani ya surati al-Baqara, tukasema sisi ni waumini, lidha saumu inatuhusu.
Kwa hiyo tumefunga kama waumini ili saumu ituhusu. Basi kama sisi ndo waumini hao, Allah anawaita tena waumini, anawapea agizo lingine, anatuambia nini? Ya hayu alladhina amanu, e nyinyi mulioamini, tubu ila Allahi, tubieni kwa Mwenyezi Mungu, takeni toba kwa Mola wenu, takeni toba kwa Mwenyezi Mungu, na si toba tu, ila taubatan nasuha, toba ya kikweli kweli. Toba ya kikweli kweli, ndugu zangu katika iman, ino sharti tatu. Toba ile ya kikweli kweli, msamaha unauomba Allah subhanahu wa ta'ala, na ukawa msamaha ule wewe unauomba huku ukimaanisha katika roho yako, una masharti matatu. Kwanza ni toba ya kwamba unajutia kwamba umetenda maasia, umetenda kosa na unajutia kutokamana na kosa lile. Unaomba msamaha kwa sababu unajutia kosa ulilolifanya, ima kiubinadamu au umelifanya kwa makusudi au umelifanya kwa kutafuta macho au umelifanya kwa kujifichaficha au ulifanya vipi, basi ukaja ukalikumbuka lile kosa ukawa unajuta. Na wenzetu wapo waliokuwa wakijuta na wakaomba toba za kisawasawa, wakamtaka msamaha Mwenyezi Mungu kiusawasawa. Katika ukafiri waliitwa kwamba wao ni wakali, tena walikuwa wakisimamia misimamo yao, lakini baada ya kuipata nuru ya Uislamu na vile vile bado wakapata nuru, wakawa na sifa ndani ya Uislamu. Angalia Sayyidina Umar bin al-Khattab, namna alivyokuwa mkali na namna alivyokuwa hataki kujua, alivyokuwa yeye hajapata nuru ya Uislamu, alivyokuwa mkali dhidi ya Waislamu. Na hebu muangalie Sayyidina Umar baada ya kuipata nuru ya Uislamu. Sayyidina Umar huyu huyu ndiye yule ambaye kwamba alimzika binti yake akiwa mzima. Sayyidina Umar huyu huyu ndiye yule ambaye alikuwa bodyguard ama alikuwa askari wa mlangoni kwenye geti ya kulinda mungu wao wa masanamu. Lakini muangalie Sayyidina Umar baada ya kujua amefanya kosa, baada ya kwamba alitambua kwamba aliyokuwa akiyafanya ni makosa na akaleta toba za kisawasawa. Sayyidina Umar leo hii akitajwa, wajibu wangu mimi na wewe tutamke radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amuiye radhi. Sayyidina Umar ameenda akajua tatizo lake liko wapi, akajua makosa aliyoyafanya na akaleta toba za kisawasawa na akajutia, akawa hakurudi tena nyuma baada ya kwamba ameleta toba. Lida ya mwanzo ni kujuta kutokamana na maasi uliyoyafanya. La pili ni kuahidi kutorudia makosa uliyoyafanya. Kwanza ni wewe umefanya makosa, alafu la pili ujutie kutokamana na hilo kosa ulilolifanya. Ujutie kutokamana na lile kosa ulilolifanya, alafu ya tatu utie ahadi na uape kwamba hutarudia kufanya kosa. Ni wewe umefanya kosa, kuomba msamaha ni wewe umefanya kosa na unajuta kutokamana na hilo kosa, alafu usirudie kutokamana na kosa ulilofanya. Hizi ndizo toba za kisawasawa. Hapa ndo utakuwa umefanya neno ambalo kwamba litakufungamanisha wewe mwanadamu na Mola wako, litakufungamanisha tena na litakurudisha kiusawasawa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndilo ambalo kwamba litapelekea maombi yako na haja zako zote ambazo kwamba utakuwa unataka ziwe zitakwenda kiusawasawa. Na ukijifungamanisha na mambo hayo matatu utakuwa na ikhlas, haki ya ikhlas, kwamba umefanya makosa na unajutia hayo makosa na unaapa kutoyarudia hayo makosa. Hivi ndivyo inavyotakana. Ya hayu alladhina amanu, enyi mlioamini, tubu ila Allahi, takeni toba kwa Mwenyezi Mungu, taubatan nasuha, toba ya kikweli kweli. Unaweza kukosea, wewe ni mwanadamu, unaweza kukosea kupitia ndimi yako. Wewe ni mwanadamu, unaweza kukosea kupitia mawazo unayopeana na watu wakayatumia visivyo na wakaenda kuasi. Wewe ni mwanadamu, unaweza kukosea kwa vitendo. Wewe ni mwanadamu, unaweza kukosea, unaweza kukosea, unaweza kukosea. Sasa kinachokughuri ni kipi mpaka hutaki kuomba toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu zangu katika iman, tuache kujikuza, bali mbele ya Allah inatakikana tujibeze. Mbele ya Allah inatakikana na sisi tuwe wanyonge, turudi kwake tukiwa tunataka toba, turudi kwake tukiwa tunataka msamaha. Kwani ni kipi kwake tumekosa? Pumzi tunapewa bure, kuona tunapewa bure, kusikia tunapewa bure, kutembea tunapewa bure. Hivi inatupatia Inatupatia lipi mpaka tukimkosea hatuwezi kumwomba msamaha? Ya hayu alladhina amanu, enyi mlioamini, tubu ila Allahi, takeni toba kwa Mwenyezi Mungu, takeni toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, taubatan nasuha, toba iliyokuwa ya kweli. Angalia, tunaelezwa kiusawasawa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika surati Nur aya 31, Allah anasema watubu ila Allahi jamia, na tubieni kwa Mwenyezi Mungu nyote kama mlivyo. Ayuha almu'minuna, enyi mlioamini, la'allakum tuflihun, huenda mkafaulu. Takeni toba nyote kama mlivyo nyie waumini, takeni toba kwa Mola wenu nyote kama mlivyo enyi waumini, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala haitaui kwamba hii dua inayoletwa ni ya mtu mweupe ni ikubali, hii inayoletwa ni ya mtu mweusi siwezi ikubali, hii inayoletwa ni ya mtu mnono na ikubali, hii inayoletwa ni ya mtu mkonde siwezi ikubali. Hapana, Allah hayuko hivyo. Allah hayuko hivyo, anakubali kila kitu. Kwa sababu gani? Bwana Mtume anatuthibitishia hili akituambia, inna Allaha la yanzuru ila aswarikum, Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu wala haangalii mili yenu, walakin yanzuru ila qulubikum, lakini Mwenyezi Mungu anaangalia katika nyoyo zenu, yapi mmebeba na yapi mnanuia kujirudishia kwake. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kwa wingi wa mapenzi na anatueleza kwa vile ambavyo kwamba anatupenda na anataka sisi turudi kwake. Watubu ila Allahi, na tubieni kwa Mwenyezi Mungu jamia, nyote kwa pamoja. Ayuha almu'minun, enyi waumini, la'allakum tuflihuna, huenda kwake mkafaulu. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anatuzungumzia katika surati Hud aya namba 3 akisema wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, na mtakeni maghfira Mola wenu, mtakeni maghfira, mtakeni msamaha Mola wenu, thumma tubu ilayhi, kisha mtubie kwake. Mtajeni kwa wingi, mtakeni maghfira, kisha msiachie hapo, bali tubieni kwake. Haya yote ni mimi na wewe tunaonyeshwa, tusijione bora. Basi kama kungelikuwa na mtu akawa angekuwa bora, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam angekuwa bora na hata haya asingeyaleta. Lakini tunapomsoma na tunapomsikiliza, tunapoelezewa, tunaambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam likiswali swala za usiku mpaka miguu yake inavimba. Likiswali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka miguu yake inajaa, inavimba. Mimi na wewe, jiulize, mimi na wewe, kutoka ulipobaligh, kutoka ulivyoingiza fahamu zako, kuna siku ushaswali mpaka miguu yako ikavimba? Kuna siku ushaswali ukaanguka na kisunzi labda? Kuna siku ushaswali mpaka ukapoteza mwelekeo, fahamu zikakupotea? Na je, unaposwali unataka toba ama unaposwali unaswali tu watu wakuone? Ama unapofanya ibada zako unafanya ibada ili iweje? Ndugu zangu, tufanye yote tunayofanya, ikiwa ni ibada tunazifanya, iwe tunarudi nyuma. Kurudi kwetu nyuma, tunataka msamaha na toba kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala, ili aweze kutukubalia namna na kadri ambavyo kwamba tunataka sisi. Imepokewa hadithi kutoka kwa Aba Hurair, radhi ya Allah imwangame Aba Hurair. Aba Hurair anasema, nilimsikia Mtume, rehma na amani zimfikie yeye. Mtume anasema wallahi inni, angalia Bwana Mtume anaanza maneno yake kwa kuapa, anasema wallahi inni, wallahi inni, wallahi naapa mimi, la astaghfirullah, namtaka maghfira Mwenyezi Mungu, namuomba maghfira Mwenyezi Mungu, wa atubu ilaihi, kisha natubia kwake. Mimi namuomba maghfira Mwenyezi Mungu kisha natubia kwake. Fi yaumi, kwa siku moja, akthara min 70 mara, zaidi ya mara 70. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mimi namtaka maghfira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na natubia kwake kwa siku zaidi ya mara 70. Hadithi hii imepokewa na Imamu Bukhari. Sasa jiulize wewe na mimi, kwa siku tunamtaka mara ngapi msamaha Mwenyezi Mungu na tunaomba toba kwake mara ngapi? Ndugu yangu katika imani, jiulize, jana, juzi, kutoka Ramadhani ianze mpaka leo, wapi umekaa alafu ukaanza kujishtakia mwenyewe kwa Allah Kwamba Allah, nimekukosea kadha, nimekukosea kadha, nikakukosea kadha, na hakuna ambaye kwamba anayasamehe madhambi haya isipokuwa ni wewe tu. Basi ya Allah, nakuomba nisamehe, mimi ni mja wako dhaifu, ninarudi kwako, ewe Mola mwenye nguvu, naomba unisamehe. Ushajaribu maneno kama haya? Ushawahi kukaa labda watu wote wamelala, ukaamka ukachukua udhu ukajinyenyua, ukachukua udhu ukakaa ukajishtakia na kujiweka rahani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kujishtakia kutokamana na ubinadamu wako wote, ili Allah aweze kukupokea na akusamehe na akutengezee maisha yako? Cha kushangaza ni kwamba kila tukiamka tunalani maisha ni magumu, kila tukiamka tunalani kumekuwa kugumu, tunalani maisha yako kadha, maisha yako kadha, watoto wako kadha, bibi yangu yuko kadha, sijui wako kadha. Lakini hebu chunguza, unakosea wapi? Kadri ulivyomkosea Allah, je, ushawahi kumwangukia na kumtaka tauba? Ndugu zangu katika imani, tuwe mankini zaidi ya mankini vile yalivyo mankini. Imepokewa tena hadithi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Bwana Mtume amesema, ya hayu annasu, enyi watu, tubu ila Allahi, tubieni kwa Mwenyezi Mungu, wastaghfiruhu, kisha mumtake maghfira, fa inni, kwa sababu mimi mtume wenu, atubu ilaihi, natubia kwake Mwenyezi Mungu, atubu ilaihi, natubia kwake Mwenyezi Mungu, fa inni, hakika mimi, atubu fi yaumi, natubia kwa siku kwa Mwenyezi Mungu, mi'ata marra, zaidi ya mara 100. Katika riwaya ya pili, rawahu Muslim, hii imepokewa na Imamu Muslim. Ndugu zangu katika iman, haya yote tunaambizana ili mimi na wewe tuweze kurudi, haki ya kurudi na kutaka msamaha, haki ya kutaka msamaha, kwani hatuna lingine isipokuwa kutaka msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia ubora wa kurudi kwa Allah na kumtaka tauba, vile ambavyo kwamba Allah anampokea na anamlipa mema zaidi ya haraka haraka mtu huyo mwenye kurudi kwake. Tukimalizia katika hadithi Nawawi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza namna ya kurudi kwa Allah na ukirudi kuna yapi yanapokewa haraka. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, imepokewa hadithi kutoka kwa Ibn Abbas radhiya Allah imuangame Ibn Abbas ama iwaangame Abbas na mtoto wake ama Abbas na babake, radhi ya Allah iwaangame wote wawili. An Rasulillah sallallahu alaihi wasallam asema imetokana na Bwana Mtume rehma na amani zimfikie yeye, fima yarwi an rabbihi tabaraka wa ta'ala qala, kutokamana na yale ambayo kwamba yamepokewa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah amesema, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, kataba hasanati wa sayiati, ameandika au ameyaweka makosa na akaweka yaliyokuwa mema, ameyaweka makosa na mema, thumma bayana dhalika, kisha akayaweka wazi. Ameyaumba makosa na akaumba mema, kisha akayaweka wazi. Ameumba kukosea na akaumba kufanya wema, kisha akaweka wazi. Faman hamma bihasanatin, basi yule ambaye kwamba atatia nia, yule ambaye kwamba atakuwa na hamu ya kufanya jema, falam ya'malaha, kisha lile jema lile asilifanye, katabaha Allahu indahu hasanata kamila, Mwenyezi Mungu humwandikia jema moja. Yule ambaye kwamba atatia nia anataka kufanya jambo jema, yule ambaye kwamba atatia nia anataka kumrudia Allah, basi Allah humwandikia thawabu ya kwamba kaufanya wema mmoja. Wa in hamma biha wa in amma biha fa'amilaha katabaha Allahu indahu 10 hasanat, na kama atatia nia na alafu akalifanya hilo jambo ambalo kwamba ni jambo jema, Allah humwandikia mema 10 ila 700, mpaka mema 700, ila 700 dhaf, mpaka mema 700, ila adhafan kathira, mpaka mema yawe mengi kiasi hicho. Wa in hamma bisayyi'a, na ama mwanadamu akitia nia ya kufanya jambo ovu, anataka kufanya jambo baya, falam ya'malaha, kisha lile baya asilifanye, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, Mwenyezi Mungu humwandikia jema kamili. Kwamba umetia nia unaenda kufanya uovu, lakini uovu ule hukuufanya. Sasa kwa kutofanya uovu Allah anakuandikia jema kamili. Wa in hama biha fa'ilaha, na kama akitia nia ya kufanya ovu na lile ovu akalifanya, Katabaha Allahu sayyi'atan wahida, Mwenyezi Mungu humwandikia ovu moja tu. Rawahu Bukhari wa Muslim, hadithi hii ni imepokewa ni Bukhari na Muslim, wa sahihuhuma fi hadhihi alhuruf, na kisha imesahihishwa kutokamana na matamshi haya. Ndugu zangu katika iman, hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala tunaonyeshwa namna vile ambavyo kwamba anatupenda na namna vile ambavyo kwamba anataka mimi na wewe siku ya Kiyama tukawe ni miongoni mwa watu wataofaulu. Mimi na wewe katika maisha yetu yawe ni maisha ambayo kwamba tutaishi tukiwa tupo radhi na utendekazi wa Allah, na vile vile Allah yupo radhi kutokamana na ubakia na kubakia kwetu katika hii ni ardhi. Vile vile mimi na wewe iwe maisha yetu na familia zetu na miondoko ya mambo yetu yote yawe yatakuwa sawa, kwa sababu tunachofanya ni kumridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yawe yametoka katika kifua cha Muislamu na yameingia katika vifua vya Waislamu, yanifae mimi niliyazungumza na wewe uliyasikia. Kisha tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni miongoni mwa wale ambao kwamba ni wenye kusikia maneno ya kwamba ni nasaha na wawe ni wenye kuzifuata zile nasaha. Allahumma ja'alna mimman yasma'una qawla fanatabi'una ahsan. Allahumma ja'alna mimman yasma'una qawla fanatabi'una ahsan. Allahumma ja'alna mimman yasma'una qawla fanatabi'una ahsan. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma rudana rudana fil islam al-jamila. Allahumma rudana rudana bil islam al-jamila. Allahumma rudana rudana bil islam al-jamila. Allahumma ahyina ala kalimat tauhid wa amitna ala kalimat tauhid wa ba'athna ala kalimat tauhid birahmatika ya dhal jalali wal ikram. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.